Kwa hivyo Ismail alipokuwa amekuwa mtu mzima sasa, amekuwa mkubwa, amefika miaka 12, maanake Ishaqa ndio anazaliwa. Tunafahamiana? Ishaqa na Ismail wamepishana miaka 10 na mingapi? 12. Kwa hiyo miaka 12 Ismail amefikia umri wa miaka 12, anatakiwa achinjwe. Ishaqa kule ndio anazaliwa. Mtu akikwambia kwamba aliyekuwa anatakiwa kutolewa sadaka ni Ishaqa, mongo. Kwa sababu Ismail na Ishaqa wamepishana miaka mingapi? 12. 12 jamaa anatakiwa achinjwe, 12 huyo anazaliwa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wakati Ibrahimu aliweka ile nadhiri, sasa Lailatul Tarwiya ambaye ni leo tarehe 8, akaota ndoto. Ufi binadhirika, uliweka nadhiri wewe kwamba ukipata mtoto utamchinja. Sasa muda wa kutekeleza ile nadhiri umefika, chinja mtoto wako. Ibrahimu akaamka usiku akasema, ndoto ya kutoka kwa Mungu au shetani? Lailatul Tarwiya. Akalala tena, ikajirudia tena. Maana ile siku aliota ndoto mara tatu, ndoto hiyo haina moja. Akajiuliza, hii ndoto hii mbona inajirudia mara kwa mara? Akalala. Usiku wa pili alipolala sasa, maana usiku wa tarehe 9 kuamkia tarehe 9, alipolala akaota tena ndoto ile mara tatu imejirudia tena. Kulipokucha asubuhi sasa ndo Arafa. Arafa nini? Arafa annahu min Allah. Arafa faarafa anna hadha ru'ya min Allah, akatambua kwamba ndoto hii imetoka wapi? Imetoka wapi? Ndio ikaitwa yaumu Arafa. Maana yake yaumu Arafa hakikata ru'ya, kuna idhafa hapa tumeondosha. Siku alotambua uhakika wa ndoto kwamba ndoto hii sio ya sheitani, ndoto hii imetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo hili la Arafa sio kwa Mtume Muhammad, ni kwa nani? Kwa Nabii Ibrahim. Na unapomzungumza Ibrahim, maanake ndio baba wa walimwengu wa pili, wa tatu. Unaweza kusema namna hiyo, kwa sababu alikuwepo Adam, baada ya Adam akaja nani? Akaja nani? Akaja Nuhu, si ndivyo? Baada ya Nuhu watu wakateketea, si ndio? Walioteketea watu, maanake akaja nani? Ibrahim. Na ukiangalia Ibrahim katika kizazi cha Thif ibn Nuh, kweli baba wa walimwengu watatu tukimtoa Adam. Lakini Ibrahimu unapomtaja ni Abul Anbiya, ni baba wa manabii wote. Manabii wote tukimtoa watu watatu, tukimtoa Adam, tukimtoa Idris, tukimtoa na nani? Na Nuhu, walobakia ni katika kizazi cha Ibrahimu. Kwa sababu Ibrahimu alizaa watoto wawili ambao ni Ishaqa na Ismail. Ismail alimzaa Muhammad ibn Abdullah. Ishaqa alikuja akamzaa Yaqub. Yaqub ndio Israeli. Israeli alizaa vile viti 12 vya wana wa nani?
Israeli.
Wana wa Israeli. Nafahamika vizuri. Ishaqa alimzaa watoto wawili, alimzaa Esau akamzaa na Yakubu. Yakubu ndio mwana wa Israeli, Esau ndio Mroma. Kwa hiyo hawa ni makabila mawili ya familia moja. Mroma, sawa, Mroma na mwana Israeli, hawa ni familia moja, ni wajukuu wa mzee Ishaqa, mtoto wa Esau na mtoto wa Yakubu. Historia tu bahati mbaya tuzijui, lakini iko namna hiyo. Sasa ndugu zangu, Arafa sio jambo la jana. Arafa ni jambo kongwe. Baada ya ile siku ya Arafa alipotambua Ibrahim kwamba ndoto hii imetoka kwa Allah, siku ya 9, siku ya 10 sasa akaamka Ibrahimu akamchukua mwanaye na akamwambia, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Kijana akasema, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Mwenyezi Mungu, baba yangu, fanya vile ambavyo nimeamrishwa, mimi nipo katika hali ya utiifu na unyenyekevu katika kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba akamchukua mtoto akaenda naye mpaka Mina, akamfunga kamba mikono na miguu. Baba akamlaza mwanawe kwa ajili ya kumchinja. Allah anasema falamma aslama, walipojisalimisha, baba yuko tayari kuchinja, mtoto yuko tayari kuchinjwa. Watallahu liljabin, na Ibrahimu akamlaza mwanawe kifudifudi. Na dainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, tukamwita Ibrahimu kwamba umetimiza ndoto ambayo umeiota, umeshatimiza na umetimiza ahadi ambayo ulikuwa umeahidi kwa Allah. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa kumletea kondoo aliyetoka peponi, akachinjwa kondoo kama kombo badala ya nani? Badala ya nani? Badala ya Ismail. Kwa hiyo ibada ya Arafa, ndugu zangu, sio ibada ya jana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam lisharafi hadha al-yawm, kwa heshima ya siku hii akawa anafunga. Akawa anafanya nini? Akawa anafanya nini? Akawa anafunga. Asikwambie mtu, akaja mtu akakudanganya Kwamba eti Mtume sallallahu alayhi wasallama amefunga Arafa mwaka mara moja kwa sababu hija imehijiwa mwaka wa 9. Historia iko hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake amehiji mara ngapi? Mara ngapi? Miaka 63 aliishi Mtume, amehiji mara ngapi? Mara moja tu. Na ndo akasema khudhu anni manasikakum, chukueni jifunzeni kutoka kwangu ibada zenu. Asije akakwambia mtu kwamba eti Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunga ibada ya Arafa au siku ya Arafa mara moja tu, tena mwaka wa 9. Kalamu hizi, maneno haya ni maneno ya uongo. Maneno haya ni maneno ya nini? Maneno ya uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifahamishwa utukufu wa sharafu ya siku ya Arafa na akawa anaifunga, na ndio maana akasema saumu yaumu Arafa tukaffiru sanata almadhiya wa sanata allati ba'da, funga ya siku ya Arafa inafuta madhambi yaliyopita na ya mwaka unaokuja. Nafahamika vizuri? Umefahamiana? Hiyo ndio historia. Mashehe, someni historia, ulizeni historia, asije mtu akakudanganya tu juu juu tu hivi. Na hii ilikuwa ni siku ya Arafa, manake siku ambayo alifahamu Ibrahimu kwamba leo nimetambua kwamba ndoto hii siyo ndoto ya kutoka kwa shaitani, badala yake ndoto hii ndoto ya kutoka kwa nani? Kwa Allah. Ndio maana ikawa yaumu Arafa. Kwa hiyo kama tunataka kusamehewa madhambi yetu ya mwaka uliopita, maana tuko mwisho, tuko mwezi wa 12, mwisho wa mwaka, ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja, basi tufunge siku ya Arafa, yani siku ya Ijumaa. Nimefahamika vizuri? Tumefahamiana? Hii tuambiane ukweli tu. Hapa tusipitishe. Tutaenda kuulizwa mbele ya Allah. Tuambiane ukweli tu. Kila mmoja atumie akili yake. Sasa iko hivi. Imekuja katika hadithi Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Naomba nitoe koti hiyo. Imekuja katika hadithi Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kufunga siku ya Ijumaa bila sababu. Nafahamika vizuri? Jaa fi alhadith, sawa, sahihain Bukhari na Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam naha maana yake amekataza an ifradi sawm yawm al-jum'a bimufradiha, kufunga siku ya Ijumaa peke yake haifai, amekataza. Kwa kuwa Arafa itakuwa Ijumaa, zitakuja hoja, haifai kufunga siku ya. Naeleweka vizuri? Tuelewana? Iko namna hiyo, na tayari katika mitandao utakuta imeshaenea kufunga siku ya Ijumaa haifai. Mtume amekataza. Of course yes, Mtume alikataza kufunga siku ya Ijumaa, tunakubaliana. Hadithi sahihi, haina mushkil. Ni hadithi sahihi kabisa. Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza habari hizi, tunarudi katika sio falsafa, tunarudi katika nini? Muqtada al-hal. Muqtada al-hal. Sasa falsafa hiyo sio falsafa, muqtada al-hal. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi hizi ziko mutlaq na ziko muqayyad, yani ziko hadithi ambazo zina limiti na ambazo ziko huru hazina limiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kufunga siku ya Ijumaa pasi na sababu. Yaani wewe ukasema siku ya Ijumaa mimi nafunga. Nafahamika vizuri? Hakuna sababu inayokufanya wewe ufanye nini? Ufanye kufunga kwa sababu tu siku ya Ijumaa ni siku tukufu. Kwa sababu mimi nafunga kwa sababu ni siku tukufu, siku ya Ijumaa, mimi nafunga siku ya Ijumaa. Kwa hivi Mtume akasema siku ya Ijumaa ni siku ya Idi, haifai kufanya nini? Haifai kufunga. Tumeelewa vizuri? Sasa hii ya kesho kutwa ina sababu, maana ni siku gani? Siku gani? Siku ya Arafa. Ni siku ya Ijumaa, lakini ni siku ya nini? Kwa hiyo unafunga Arafa, ufungi siku ya nini? Nafahamika vizuri? Kijifyuzi tu kidogo kidogo. Kwa hiyo unafunga siku ya Arafa, ufungi siku ya Ijumaa. Nielewe vizuri? Umeelewa? Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba kama imeangukia siku ya Arafa, siku ya Ijumaa, basi moja kati ya mawili mtu afanye. Ana khiari, afunge siku ya Arafa, yani siku ile ya Ijumaa, au afunge yaumun qablaha, yani afunge siku moja kabla ile Arafa, Alafu afunge na siku ya nini? Na siku ya Arafa. Maana akapata siku ngapi? Kuondokana na hii bimufradiha. Maana ile hadithi imeweka kaidi, haifai. Mtume amekataza kufunga siku ya Ijumaa bimufradiha. Hii bimufradiha, hii ni jaru wa majrur, na watu wa balagha jaru wa majrur maana ni kaidi, hii ina limit. Nafahamika vizuri. Kwa hiyo ili mtu ajiepushe, aepukane na utata kwamba Ijumaa bwana, basi afunge siku moja kabla ya Arafa pamoja na siku ya Arafa yenyewe. Nimeeleweka vizuri? Na ndio maana nimezungumza leo. Maana yangu kuzungumza leo maana yake kesho ni Alhamisi. Walillahi alhamdu, kucha salama. Kama mtu ataona kwamba nini niingie kwenye utata, basi aanze kufunga kesho. Funga kesho alafu mfunge na siku ya Ijumaa ili kuondokana na nini? Kuondokana na utata. Hii ni mbabe ilmi wa mimbabi amana. Tunazungumza haya masala ya kielimu, lakini pia tunazungumza masala haya kwa ajili ya amana mbele ya Allah. Tutakuja kuulizwa. Asije mtu akasema Muhibbu bwana hakusema. La, Allahumma qad ballaghtu, mimi nafikisha kama hivi na Mungu anashuhudia. Kujiepusha na utata, afunge kesho, afunge na kesho kutwa yaumu Arafa. Nafahamika vizuri? Unaelewa? Na wakati unafunga ndugu yangu, weka nia kabisa thabiti. Kwa sababu gani? Mtume amechukua dhamana akathibitisha, mwenye kufunga siku hii imanan wa ihtisaban atasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuata. Kwa hiyo unapofunga weka nia kabisa, Mwenyezi Mungu, nafunga siku hii ya Arafa na kuomba Mwenyezi Mungu unisamehe, upokee kwanza, upokee ibada yangu hii, lakini unisamehe madhambi yangu ya mwaka uliopita na yajayo, na unikinge na maasi. Yaani weka nia hiyo na Mungu atakulipa insha Allah, kwa sababu niyatul mu'min ibada, nia ya muumini ni ibada, na mtu hulipwa katika nia kabla hata hajafanya kitendo. Mimi umenuia kufanya kheri, kunuia kufanya kheri, hata usipofanya basi umeandikiwa kheri. Kwa hiyo weka nia inshallah kufunga siku ya Arafa. Sasa ukiweza kesho, wengine wameanza toka 10 hivi ilivyoanza wanakwenda, wengine wameanza toka 10 lilivyoanza, ulivyoandama tu mwezi watu wameanza, lakini wengine sasa nasubiri Arafa. Sasa kama unasubiri Arafa siku ya Ijumaa, ukikumbana na kimbembe, maanake wako wasomi wengi dunia leo hii, wako wasomi leo watakwambia Ijumaa haifai kufunga, imekula kwako, umepitwa na Arafa. Sasa ili usipate myumbo, basi anza kesho, alafu na kesho kutwa, walillahi. Jumamosi mashehe haramu kufunga, asikwambie mtu usifunge Jumamosi. Usifunge Jumamosi, ni haramu. Jumamosi ni siku ya Idi. Sasa mimi Arafa bana Jumamosi, funga Jumamosi alafu tafuta Mungu akulipe. Wewe funga Jumamosi alafu tafuta Mungu akulipe. Jumamosi ni siku ya Idi, ni haramu. Lazima tuambizane kweli. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyam yaum al-Eid. Mtume amekataa kufunga siku ya Eid, amekataza. Katika riwaya nyingine ya Ummu Mu'minin Aisha katika Sahih al-Bukhari, Mtume anasema man sama yawm al-Eid faqad asa Abul Qasim, mwenye kufunga siku ya Eid ni muasi Mtume. Kwa hiyo Jumamosi mashehe sio siku ya kufunga. Mtu akijitia kichwa ngumu akafunga Jumamosi, amtafute Mungu wa kumlipa. Lakini kufunga ni kuanzia kesho na kesho. Kama unataka thawabu, unataka kusamehewa madhambi yako, basi ni kesho na kesho kutwa. Mashehe tumeelewana? Tumefahamiana? Allahumma qad ballaghtu, Allahumma fashhad. Allahumma qad ballaghtu, Allahumma fashhad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.